Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, leo hii chama cha CCM kwa mara nyingine kimeweza kugonga vichwa vya habari. Haya yote ni kutokana na kile kilichoweza kufanywa kwa mkewe Jakaya Kikwete pamoja na mwanawe Jakaya Kikwete. Sasa mtazamaji, chama hiki cha CCM kimeweza kuwapa nafasi za juu wa mke wa Jakaya Kikwete pamoja na mwanawe, wakiacha wapinzani wakuu wanaozidi kumkosoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Haya yote ni kutokana na uaminifu wa chama cha CCM kwa familia ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete, pia uzoefu wa kisiasa katika familia yake Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Ila mtazamaji wangu, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, ningependa ufanye jambo la ungwana kabisa kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utaweza kutupa support kubwa, nasi hapa tutaweza kushukuru. Naam mtazamaji, kwa kweli chama cha CCM leo hii kimeweza kusababisha idadi kubwa ya Watanzania kutoa maoni yao kutokana na msimamo ambao umeweza kufanyika. Sasa mtazamaji, iwapo hujaweza kufahamu, leo hii chama cha CCM kimeweza kutangaza majina ya viongozi wengi ambao watakuwa wakishiriki katika nafasi ya serikali ya awamu ya sita, hasa katika uchaguzi unaozidi kutarajiwa kufanyika Oktoba mwaka 2027. Jambo ambalo limeweza kugonga vichwa vya habari ni kutokana na mkewe Mheshimiwa Jakaya Kikwete pamoja na mtoto Mheshimiwa Jakaya Kikwete kupata tiketi ya moja kwa moja katika nafasi ambazo wameweza kujitokeza kuziwania katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Sasa tutaweza kupitia sababu ambazo zimeweza kuchangia pakubwa kwa wao kupata nafasi hizo kutoka kwa chama cha CCM. Hoja ya kwanza ni uaminifu kwa chama cha CCM. Sote tunafahamu kwamba familia yake Kikwete imeonekana kuwa uaminifu sana kwa miaka mingi kwa wao kutumia chama hiki cha CCM. Vile vile uzoefu wa kisiasa. Jakaya Kikwete ni rais wa zamani na familia yake inaelewa jinsi gani ambavyo kiongozi anapaswa kuwa na kuhudumu katika Jamhuri ya Tanzania. Hoja tatu, ushawishi wa kijamii. Mtazamaji, amini usiamini, katika siasa za taifa jirani la Tanzania, kutokana na wewe mahali unakoweza kutokea, jamii hukutizama kwa mwonekano tofauti. Sasa hapa tutaweza kutizama familia yake Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Sasa kutokana na utendaji kazi wake aliyoweza kuonyesha akiwa mamlakani, idadi kubwa ya Watanzania wanazidi kutarajia mkewe Mheshimiwa Jakaya Kikwete pamoja na mtoto wake wanatarajiwa kuhudumu sawia ama kuhudumu hata zaidi kuliko jinsi ambavyo baba yake ama mume wake Mheshimiwa Bi Jakaya Kikwete alivyohudumu awali. Sasa jukumu hili Watanzania wataweza kuwapa, wanazidi kutarajia utendaji kazi bora, kinyume na jinsi ambavyo Watanzania wengi waliokuwa wakitarajia nafasi hizi zingeweza kukabidhiwa baadhi ya viongozi pinzani wanaozidi kumkosoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan siku baada ya siku. Pia mtazamaji, kuna kupunguza mgogoro ya ndani. Sote tunafahamu kwamba uzoefu ulioko kati ya familia yake Jakaya Kikwete na chama kikuu cha CCM, iwapo hawangeweza kupewa nafasi hizi, basi kungekuwa na mgogoro wa ndani ungekuwa unazidi kushuhudiwa kati ya CCM pamoja na chama chake pamoja na familia yake, konradhi, pamoja na familia yake Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Vile vile mkakati wa uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji, hapa ndipo ambapo ukweli mwingine unazidi kujitokeza ya kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2025 chama cha CCM Iwapo kitaweza kushindwa kutoa rais, basi wangependa waweze kutoa viongozi wengi katika serikali ijayo, ijapokuwa ama iwapo rais atatoka katika chama kingine, basi asiweze kupata usemi mwingi ama kwa idadi kubwa, bali aweze kuwa na upinzani na pia aweze kuwa na kipindi cha kushinikizwa na baadhi ya viongozi ambao watakuwa wako katika chama cha CCM. Na ndipo ambapo leo hii umeweza kushuhudia tiketi za moja kwa moja wameweza kupewa mkewe Mheshimiwa Jakaya Kikwete pamoja na mtoto wake. Mtazamaji, amini usiamini, hatua hii hata kwa Watanzania watakaokuwa wakipiga kura hawatakuwa na kipindi kigumu iwapo utashiriki uchaguzi ama hutashiriki. Moja kwa moja mkewe Jakaya Kikwete pamoja na mtoto wake wapo na ushindi wa moja kwa moja, hatua ambayo ni afueni kubwa kwa serikali ya awamu ya saba iwapo itaweza kutoka katika serikali ya CCM ama itaweza kutoka katika viongozi wa upinzani ama chama cha upinzani, hasa chama Chadema. Na mtazamaji, pia kuna jambo lingine ambalo ni kuwatenga wakosoaji. Mtazamaji, amini usiamini, kwa historia muda mrefu ya chama cha CCM wasingependa viongozi hawa ama mkewe Mheshimiwa Jakaya Kikwete pamoja na mtoto wake kutotumia chama cha CCM. Kwa mfano, waweze kujiondoa chama cha CCM na kutumia chama Chadema. Amini usiamini, kutoka katika familia na ngazi ya juu, baba yao ni mwaminifu kwa chama cha CCM, na ndipo ambapo CCM imejaribu kuonyesha heshima kwake Mheshimiwa Jakaya Kikwete kuwapa tiketi ya moja kwa moja. Vile vile, mtazamaji, kuna jambo lingine, kudhibiti mwelekeo wa kisiasa za ndani. Sote tunafahamu kwamba hatua ya kuwapa ushindi wa moja kwa moja ni jambo ambalo limeweza kuwapa nguvu hasa katika siasa hizi za mwaka 2025. Siasa zitakuwa zimeweza kuwa na nguvu nyingi kutokana na wao kutokuwa upande wa ukosoaji, na hata hawataweza kuchangia kura za mwaka 2025 kusambaratika, bali ushirikiano. Na siku zote sote tunafahamu kwamba umoja ni nguvu, na kwa familia hii ya Jakaya Kikwete kupata viongozi wawili wa uhakika katika uchaguzi wa mwaka 2025, amini usiamini, ni jambo la nguvu kabisa, na hata ni hatua kubwa kwa kuaminisha chama cha CCM jinsi gani kipo na nguvu katika siasa za Jamhuri ya Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho chama cha CCM kimeweza kufanya leo hii kwa mkabidhi mke wake Mheshimiwa Jakaya Kikwete pamoja na mwanawe tiketi za moja kwa moja kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.